Hi guys, welcome back to the Reactivity series.
Hi guys.
Unaona naifanya.
Hey, mbona una nini? Mbona una nini?
Sima Cool Kids.
Ushakuwa hey!
Yeah.
Si wewe una complainingi nasikiza trap sana.
Welcome back to the Reactivity series.
Of which sisikizangi trap.
Siku hizi naanza kusikiza.
Walai, umetoka mbali.
Nimetoka mbali.
Umeachana na Zuchu.
Ah! Mi nakwanga demu wa R&B. What do you mean?
Siku hizi unasikiza trap? Artist wa gani?
Chopping my money, so selling drugs. All of my body, everybody's my up. Yeah. Cool kid in it. But
Chill, unasikiza artist gani?
si ndo hizo nimesikia, si nimeshasema.
Artist, a name of an artist. A name of an artist.
Siwajui jina, kuna huyu Shmurda. Travis Scott nini nini.
Travis Scott nini nini? Who else?
Drake.
Nini nini? Who else?
Nani mwingine wanamsikiza? A$AP Rocky.
Nini nini?
Yeah. But wanasikiza Travis. I'm the highest in the room. Soon, true.
You're the Hey, hey, hadi unajua highest in the room.
Hey, cool kid. Period.
Hey, niwe.
Lakini napendanga hiyo wimbo.
Oh yeah, it's a cool song.
Yeah, but hizo zingine, all my niggas, my name brothers. Yeah. Shaka cool kid. Sema cool kids by the way, ma cool kids wa Kenya ndio wanasikiza mavitu.
Ni sisi.
Eh. But hata sijaielewa.
But sionangi kani ya cool kid thing.
Ni ama cool kid.
Unaweza sema mi ni cool kid juu nasikizanga hizo nyimbo.
Unajua niliona TikTok ingine hapo enye nikafeel na relate nayo seriously, ni ile yenye munasikiza manyimbo zenyu zote before ma cool kids wa come in msikize trap.
Surely. Oh, I see.
Eh? Guys, I mean, it's cool, that's the music, but like, why ma cool kids mtatuonyesha mambo?
But I get it. Like actually kuna watu nikiwa nao wanaogopa ku nini Spotify yangu. Hizo nyimbo za Wino zina bore. Like guys, it's just my taste.
Nyima, yeah, hizo ni za ma cool kids.
Like Afrobeat, bongo, hizi ni genre za matatu. Like utazisikia kwa matatu either way. I'm yet to enter matatu yenye ita play Kendrick or the people I listen to. So why listen to it time? Yeah.
Gang, gang, gang.
Gang, gang, gang ndo sisi.
You know how we do it. Sure. Yeah. Bobby Shmurda.
Bobby Shmurda.
Wa?
Cool.
Unaona nawaelewa?
Hata sisikizangi hao watu wako. Hao wenyewe unasikiza.
Eh.
Wacha nikwambie kuna cool kids wenye wanasikizanga hizo money gang kind of music.
Hizo.
Alafu kuna sisi wenye tuko more intelligent.
Oh.
So sisi sasa sisi hiyo watu wa J.
Na J. Cole sasa ni? J. Cole, Lamar.
Cole, Kendrick, Kanye kidogo, sisi tunataka kusikiza the words. So yeah, so kuna two levels to it and I think we're the superior ones.
Ah.
Yeah.
Kuna mwingine alinitumia nisikize.
Watu wa Mika bado unasikiza Migos and all, you still have a long way to go.
Wa, mimi nilitumia ngoma zingine hapo. Nilikuwa nasikiza niko, we Yesu.
Yeah. To a reactivity series for you.
But anyway. Yeah.
Hey, hiyo imekuja so naturally. Thank you. Aya, reacting to a tweet as usual. Aya, from Butterscotch. Natakanga kusema jina yao mse mwenye ametweet. Sipendangi bedhe watu screenshot tweet, alafu wanaficha jina yao mse.
Alafu wanaficha. Mbona mficha?
Really, guys, we can do better. So hii ni from Butterscotch, Jordana, someone. Hiyo jina ingine siwezi ona.
Hey.
But anyway, Butterscotch ni call me Butterscotch when you're feeling sexy.
Butterscotch. Butter. What?
Anyway, y'all, anasema, y'all high school was hilarious. Guys would have arm injuries and then use it as an excuse to wear open shoes to class.
Actually, yeah. Unajua vile kupolish viatu ni the ghetto.
Oh, hiyo ndo the first reaction umekuwa nayo.
Like.
Oh, yangu ilikuwa vile tulikuwa tunachachisha maugonjwa. Sasa this is a story I have. Nilikuwa St. John Ambulance.
They would.
We used to see all the asthma attacks in the school. And there are people who watu walikuwa na asthma attacks na kuna watu walikuwa na fake it.
Yeah, everyone had asthma. For real, mnaweza jua enye ni fake.
Yeah, kwanza there's this particular chick. I remember her name, but of course siwezi sema.
Sema.
But I think alikuwa amecrushia a certain Saint Jonah. So alikuwa na fake, sisemi jina.
Nani? Saint Jonah.
Saint Jonah. Saint.
Nataka kufikiria, nakumbuka uso yake.
Oh. Sisemi jina.
Niwhisperie.
Nitakwambia after nini.
Niwhisperie. Sawa, sawa, sawa.
Hey, junior watu wana watch podcast, so.
Okay.
Alikuwa ana fake asthma attack. Ana fake asthma attack till her crush comes to be the first aider.
Anatulia. Like wewe utakuja inhale, exhale, baby, nini nini, nothing is going on. Alafu crush wake akiitwa anapona. So yeah, it was some bullshit thing. Yeah. Wala asthma attacks ilikuwa hilarious.
Tokea. Tokea, tokea kama crush wangu.
Inhaler, inhaler. Yeah.
Bana. No, I'm literally sorry for everyone who like legit.
Kuna njia 100 za kuomba, or what do they say?
Nasema I'm literally sorry for everyone who has like legitimate asthma attack.
Asthma, yeah.
Like ilikuwa just an illustration, but like wewe for real.
Yeah. Shoot your shots. Shoot your shots. Yeah, for real, for real, for real.
Na fainting, were you experiencing that? Like fainting?
Wacha sasa nikwambie, nikiwa St. John kwanza, nilikuwa na hepa watu wa asthma attacks.
Mm-hmm. Oh, sorry. Mm-hmm.
Because these guys wako too unpredictable. Ataanza kubreathe, unaona hivyo vile ulikuwa una breathe?
Mm.
Ataanza tu kubreathe hivyo, then ana escalate, bro, hata anaweza pata hiccups, anaweza choke on their saliva. Please don't die in my hands. So as a St. John, tip number one that I had, the other St. Johners in your school, usikimbililie watu wa asthma attacks. Tuanze na hapo. Watu wa kufaint, unajua mtu wa kufaint unampepeta pepeta.
Mm-hmm.
Unampepeta pepeta, then it all goes away. Like, ako more calm and it's easier to handle. But watu wa asthma attacks, no, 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 no.
No.
Those were not my kind of patients. And you had to run to them. Unakumbuka tulikuwa na hiyo someone amepata asthma attack, then mtu anashout tu kwa corridor,
I said
First aiders!
first aider.
Oh, mie nijikute.
Mnakimbia tu hivi na tu skirts.
Nijikute.
For real.
Nijikute. But niliingia St. John juu ya uniform. Hands down.
Damn.
Yeah. I don't care for you guys' health.
Unashinda tu ukinifanya tu nipanue mdomo na macho.
I can say this juu nishatoka, but ilikuwa a whole coursework.
Kai.
Ilikuwa a whole coursework. Tulikuwa tunasoma first aid manual.
Mm-hmm.
Tulikuwa tunaenda drills. Tulikuwa tuna march. Yeah, we used to march.
Yeah.
Nilienda camp.
Nilienda funky, yeah?
Na mafunky. Yeah, but that kind of thing.
Mm.
It was a cool club to be in. Now that I can be honest with myself.
Yeah. Kwanza ka umejoin umemake it.
Nilikuwa nimemake it in that school.
Ulikuwa umemake it ka umejoin Efeda.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa ya mademu warembo, wink.
Ai, uh-uh.
Yeah.
Rangers ndo ilikuwa mademu warembo. Yenye ilikuwa ma cool kids.
First aid. Or first aiders ilikuwa cool kids.
Mm.
Yeah, anyway. Shout
Wese ndakuwa na hivi ndo nita illustrate ma cool kids.
out to St. John Ambulance.
Mm.
Yeah, it was a good time.
It was a good time, yeah?
Yeah, with a cool uniform.
But like kuna wenye walikuwanga wanavaa slippers tu ndio mguu.
Oh yeah, hadi una force kulimp, bro.
But that would be fun. I wish I was dramatic in high school.
That would be fun. No, nakumbuka tulikuwa na a whole flyover. So you can imagine shule yetu ungeamua kulimp, bro.
Mm.
You'd limp for kilometers.
Yeah. You wondering what school it is?
But
Shule iko na flyover.
shule iko they should know from the past episode.
Think about a school that has a flyover. Yeah.
But it was an interesting time. It was sikuwai faint high school, but nili faint campus.
Eh. Mm-hmm.
Yeah.
Tell me.
So Brijo has this fascination about fainting. Judge I faint. Do you think you're okay?
I'm sorry. No, but like, I love experiences, yeah? Nisha experience ku graduate. Check.
So imebaki kufaint.
I want to experience fainting. Nisha nosebleed, so I know how it is.
Yeah.
So nataka kujua mtu anasikianga aje akifaint.
Akifaint. So let me tell you my scenario.
Uh-huh. Uh-huh.
Nilikuwa site visit, like kosi yangu ni ya watu wa mjengo.
Mm-hmm. Yeah. I'm Jengo body here.
So tuko mimi ni mjengo badi.
Uh-huh.
Ai jameni, nimeenda kufaint kwa simiti. Anyway, tulikuwa tumesimama, hatukuwa site ya mjengo though.
Uh-huh. Mm-hmm.
But it was something along those lines, sorry, something along those lines.
Yeah. Mm-hmm.
So tulikuwa tumesimama, I think tulikuwa tunapewa a lecture about things that are ongoing in the environment and that kind of thing.
Yeah. Mm.
We were under a tree, a shade, shady tree ilikuwa na shade, but nilikuwa hapo, upepo inapita, kuna breeze, but I was feeling hot.
Uh-huh.
I don't know why. Like temperature wise, kuna baridi, there's breeze, there's no reason for you to be feeling hot at that time.
Damn. Uh-huh. Yeah.
Then little few seconds, my hands, my see my hands, my legs zina feel weak. Alafu hivyo ndo nikaanguka. Yeah.
Damn.
Alafu
Like nataka after umelala hivi. Like umesha, I'm sorry.
please don't romanticize it.
Not really romanticizing, but like after umefaint, what do you see?
Yeah. Yeah.
What do you feel? I'm sorry, I know I'm not alone. I want to know the experience of fainting.
Aya, so umefunga macho, but you're not aware of things.
It's not like when you go to sleep and you know, aya, usingizi ndo hii and you are about to sleep.
Yeah.
Like you're just gone. Your mind is blank actually. Then unaamka, but I remembered, I could remember. I remember feeling the discomfort.
Oh. But hiyo ukilala ni poa.
Yeah, but I was gone kidogo, like for a few minutes.
It was nice.
It was not a coma. Eh.
But it was gonna feel.
Alafu, you know, my friends usually make fun. My classmates wenye tulikuwa na juu kulikuwa na food after that.
Ukaamka.
Niliamka vile soda zilitolewa kwa crate.
Eh. Eh, na hata we si Mluya. For real.
Ilikuwa tu time and chance, but of course sasa watu watachachisha.
Eh.
But then side story inakuanga, unakumbuka ile day Owino alifaint alafu akaamka soda zikitolewa kwa crate, surely.
Amka
Anyway, that was that. I'm a former fainter.
Damn. I'm sorry.
Na nilishikiliwa na maboy. The men who were beside me waliona this beautiful lady is about to faint and we're going to save her.
Eh. Na ulikuwa for real. Aki inakaa, okay, sorry na romanticize sana, but like inakaa movie.
Walinishikilia. Yeah.
Then unachukua hata cup yangu imefaint mbele yangu.
Yeah.
I'm like, okay.
Walinishikilia wanaume.
Uh-huh. For real.
Wakanilay vizuri kwa, yeah, I was okay. I was well taken care of.
Damn.
Yeah.
Yeah.
Una thriving ukiwa center of attention.
No, I think because I am the main character, I have like a main character energy.
Yeah. Yeah.
But like, si center over 10, okay.
Ni hivyo ka unatamani kufaint, that's the only thing.
Si lazima ni faint mbele yao. Oh, ni faint solo. Sinaweza kufa, sino?
Vibaya sana.
Naweza kufa.
Oh, sijui. I think ina depend na cause. Yeah, why you fainted.
Oh.
Yeah, if it's something to do with your brains and concussions and that kind of thing,
Yeah.
kuwa tu na mtu. Usizime for long.
Wow. Okay, but siku zima ni kufaint.
Unajua na kuzima ni kufe.
Don't you think, guys?
I need help in this. Sijui ka kuzima ni kufaint. Kuzima ni kufaint. Kwani umezima mara ngapi, babe?
Ama juu kuzima ujisikii, but you saw ujisikii for a very long time. Utajisikia the following day.
Oh, yeah. Nimekumbuka afia na kwanga nayo. Just before tuongelele alcohol kuzima.
Yeah.
Like what happens time ume faint ama tuseme kitu ugongwe na nduthi kwa barabara, you have no ID on you, your phone is on lock. Like how do your parents get to you? Ama first steps zinakuanga nini? Ushajiuliza hizo maswali? Messed up thoughts, especially kama unavuka barabara. But ushajiuliza yenyewe nikigongwa hapa, how will someone locate me? Na of course niko place wazazi wangu wajui niko hapo. I'd like to elewa the process of locating. Now simu yako iko on lock, of course. Oka ni fingerprint unaweza nini, the better.
Yeah.
But what if your phone is not going to save you at that moment? Never thought about it.
Mi najua tu hata nikuwa unconscious aje ukishika simu yangu I'll be back to system. What do you mean? Ai, chukua kila kitu lakini si simu yangu.
Si simu yako.
Ah! Yeah.
Yeah, but just think about it. Time uko unconscious, there's no one that knows you. How will you be helped? Think about it. Think about it.
Kuna venye tu naweza saidika at the end of the day.
Yeah, mi sasa nataka kuelewa your process. Yeah. Anyway, that was that. To do with na maugonjwa.
I think that's a, yeah.
Yeah. And I hope you want to faint soon. Do I wish you faint soon? Okay.
I was just saying, but in case I did.
I wish you faint ukiwa na watu basi. Get the experience.
Na watu wanaume.
Wanaume wanaweza kushikilia. Like that. Let me hold you. Yeah, that was it. We wish Brijo a happy fainting season.
Yeah.
And yeah, kaujai faint pia, please do.
Geng, geng, geng. Aki, wacha niambie guys, mi ni cool kids for life.
Cool kids hatufanyangi hivyo.
Wanafanyanga hivi, si mi ndo naambia kwanza wakirap. Thanks.
Sawa basi. Bye.